Itaenda moja. Waambie waje waduansi waende hivi. Waambie waende hivi. Gari ije, ambie ije gari.
Sawa sawa, inakuja
Haya, sawa. Sasa tukae mstari maeneo haya. Ndio nakimbiza kwanza hiyo step.
Haipiki. Kwanza live yenyewe haifai. Haifanyi. Kwa nini?
Oya.
Hata tunatumia namna gani?
Nenda mbele, rudisha nyuma nyuma.
Nyie jipangeni.
Sawa. Sawa.
Jamani, kila mtu akae na mtu ambaye anajua geti tunawezana. Sio tuna mtu mara bega limeenda hivi, mara bega limeenda hivi.
Tusikilizane hapo, pawe wazi. Nyie wakina Duma.
Sawa. Sawa. Umeelewa?
Sasa jipangeni, jipangeni mnavyoweza kujipanga. Subirini basi.
Wadau mbalimbali, wasanii kwa ujumla ambao wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu ndugu yetu mpendwa Agnes Gerald Waya.
Mimi Na mshikaji
Ngoja tuone.
Zote mtoto.
Iko wapi hiyo?
Sawa.
Hiyo picha iko wapi? Roy.
Picha. Roy kwa nini?
Si nimeiona imepita hivi.
Msalaba. Msalaba. Picha hiyo. Picha hiyo. Kiongozani.
Angeongezeka mtu mmoja.
Itaenda moja. Waambie waje waduansi waende hivi. Waambie waende hivi. Gari ije, ambie ije gari.
Sawa sawa, inakuja pale.
Haya, sawa. Sasa tukae mstari maeneo haya.
Ndio nakimbiza kwanza hiyo step.
Haipiki. Kwanza live yenyewe haifai. Haifanyi. Kwa nini?
Oya.
Hii rota ndio inakuja.
Hata tunatumia namna gani?
Nenda mbele, rudisha nyuma nyuma.
Nyie jipangeni.
Sawa.
Jamani, kila mtu akae na mtu ambaye anajua geti tunawezana. Sio tuna mtu mara bega limeenda hivi, mara bega limeenda hivi.
Tusikilizane hapo, pawe wazi. Nyie wakina Duma.
Sawa. Sawa. Umeelewa?
Sasa jipangeni, jipangeni mnavyoweza kujipanga. Subirini basi.
Wadau mbalimbali, wasanii kwa ujumla ambao wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu ndugu yetu mpendwa Agnes Gerald Waya.
Mimi Na mshikaji
Ngoja tuone.
Iko wapi hiyo?
Sawa.
Hiyo picha iko wapi? Roy.
Picha. Roy kwa nini?
Si nimeiona imepita hivi.
Msalaba. Picha hiyo. Picha hiyo. Kiongozani.
Hapa tungefanya njia kidogo. Tungefanya njia. Tungefanya njia.
Tena
Sitabaki kama nilivyo.
Waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wasanii wa sanaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayeshuhudia sasa anayeingia ni binti yetu, rafiki yetu. Mungu ametoa naye amemtoa kwake, na mwili wake unakwisha kuwasili ndani ya eneo hili la viwanja vya Leaders. Hakika ni huzuni, hakika tunachoamini ipo siku moja tutaonana naye tena. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshukuru kwa zawadi yake kubwa, tuendelee kumwachia yeye, maana yeye ndiyo hakimu wa kweli, naye ndiye aujuaye mwisho wetu. Agnes Gerard, umetangulia nasi tutafuata, lakini tunahuzunika sana kwa kuondoka kwa kulilia huko mahala ulipo. Tazama marafiki zako.
Niombe tuache mwili wa marehemu hapo sasa. Naomba tuache tutoke katika jeneza hapo. Asanteni sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari naomba tusogee tafadhali.
Studio,
Waandishi wa habari naomba tusogee pembeni. Asanteni sana. Lakini pia niendelee kuomba kwamba kila mtu sasa hakikishe kwamba amepata nafasi nzuri ya kuketi ili tunapoanza.
tazama familia yako.
Waandishi tusogee. Lakini pia niendelee kuomba kwamba kila mmoja hakikisha sasa amekaa katika wakati mzuri wa kuangalia hapa mbele tunapomuaga binti yetu mpendwa Agnes, ambaye kwa kweli kama ambavyo anasema MC mwenzangu hapa ameondoka katika umri mdogo.
Kamati ya maandalizi tunakaa upande huu wa kushoto mpaka pale ambapo tutatakiwa kufanya live coverage. Sisi.
Anayeweza alipangalo Mungu. Natamani kukuona hata kidogo ukisema, natamani kukuona Masogange, njoo tutulize mtima, njoo.
Ndugu zangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lililotokea, kwa sababu sisi sote njia yetu ni moja. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kuwa ni siri kubwa ni swala la mauti. Hata mitume walipewa mambo mengi sana, wakapewa elimu mbalimbali, lakini elimu juu ya kifo hawakujua isipokuwa kidogo sana. Ndugu zangu, mimi napenda kutoa pole kwa niaba ya serikali ya Kinondoni ambayo kwa kweli ndio baba wa wasanii na 70% ya wasanii wote wanakaa kwangu. Kwa hiyo na mimi nilisema nitakuwa sijawatendea haki wafiwa, lakini nitakuwa sijawatendea haki wasanii kama sikufika kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kinondoni. Tumempoteza ndugu yetu, lakini kifo kinatosha kuwa ni ukumbusho. Kifo ni mawaidha yanayojitosheleza kwa sisi tunaobaki. Ni vizuri kila mmoja wetu akajua katika dunia hakuna maisha mengine zaidi ya haya. Katika dunia Kwa hiyo uwe maarufu unavyoweza kuwa, uwe mkubwa unavyoweza kuwa, uwe tajiri unavyoweza kuwa, lakini sisi sote tutakufa. Kwa hiyo lile unaloweza kufanya leo jema, usilisubirishe likafanyika kesho, kwa sababu hauna uhakika wa kesho yetu. Kwa hiyo nirudie na nimalizie kwa kutoa pole kwa familia. Tuko pamoja, tusihuzunike sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenzetu ameishi maisha yake. Swali kubwa tunaloachiwa na sisi tutamaliza tukiwa tumeacha rekodi ya aina gani? Hilo ni swali linalopaswa kujiuliza mimi, ni swali analopaswa kujiuliza kila mmoja wetu. Na kifo hakina taarifa. Wanawazuoni wanasema Mwenyezi Mungu aliposema anaumba mauti, malaika walishtuka sana. Wakasema hili jambo Mwenyezi Mungu anataka kulitengeneza, hawa wanadamu watakuwa wanalala, wanalia, wanawaza, na huyo utakayempa kazi ya kutoa roho za watu atachukiwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia, nitawaumbia mambo mawili. Kwanza, nitawaumbia kusahau. Baada ya mtu kufariki, awe baba, awe mama, awe rafiki, baada ya muda wanadamu watasahau. Jambo la pili, yule niliyompa kazi ya kwenda kutoa roho zao hatochukiwa, kwa sababu nitatengeneza sababu. Kila kifo nitakitengenezea sababu. Itakuwa ajali, ugonjwa, amedondoka kwa presha, kapigwa kibao, amefariki. Kwa hiyo watu hawata focus kwa yule anayetoa roho, wata focus kwenye sababu zinazosababisha kifo cha mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, mauti yana siri kubwa sana, lakini sisi kwa niaba ya serikali tunatoa pole, tutashirikiana pamoja na msafara kwa kadri itakavyoonekana inafaa, ili kuhakikisha kwamba dada yetu na mdogo wangu huyu tunakwenda kumpumzisha kule katika nyumba aliyoandaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana wafiwa.
Viongozi wa chama na serikali, ndugu vijana wenzangu, poleni sana kwa msiba mkubwa uliotukuta. Kwa niaba ya taasisi inayoongoza, naomba kuungana na vijana wote nchini kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Agnes kwa kuondokewa na kijana mwenzetu ambaye alikuwa bado ni tumaini na tarajio la familia. Lakini pia naomba kupitia jukwaa hili nitoe salamu za mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo amewasili mjini Dodoma, lakini ameomba niwasilishe kwenu salamu za pole kwa kuondokewa na kijana mwenzetu. Mheshimiwa mwenyekiti anafahamu nchi hii sisi vijana ndio warithi wa taifa hili. Sisi ndio tunaobeba dira ya kulifikisha taifa tulikodhani linafaa kufika. Anasikitishwa sana kuona katika jeshi kubwa kama hili la vijana tunapungukiwa na vijana wenzetu wanaondoka na kupunguza idadi ya askari ambao wataifikisha Tanzania kule ambako tumekusudia kufika. Naomba mpokee salamu za mwenyekiti wetu. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwa niaba ya vijana wote nchini, kila kijana popote alipo anayo thamani sawa na kijana mwingine, bila kujali wadhifa wake, cheo chake, fani yake. Hivyo anapoondoka yoyote katika sisi, tumepungukiwa nguvu ambayo ingeweza kutuvusha kufikia kule ambako vijana wengi mngependa tufike. Lakini naomba pia niwakumbusheni, maisha yetu vijana ni sawa na mshumaa. Tunauwasha kwa umakini mkubwa sana, tunaulinda kwa umakini mkubwa sana, na tunauweka sehemu ambapo utaangaza pote. Na hivyo ndivyo yalikuwa maisha ya ndugu yetu Agnes. Amezaliwa kwa umakini mkubwa, maana yake mama aliitunza mimba, lakini akalelewa kwa umakini mkubwa, akapewa elimu, akapewa umakini mkubwa, akafikia alipofika, lakini bado alijiweka sehemu ambayo iliangaza na akawa mtu maarufu ndani na nje ya nchi yetu. Tizama leo umaarufu wetu, vyeo vyetu, madaraka yetu, uzuri wetu, mwisho wake ni pale alipolala Agnes. Ujumbe wetu sisi vijana kwenu, mbali ya yote tunayoyafanya, tuyafanya tukijua hakuna ajuaye siku wala saa. Tuwe na akiba ya mwisho wetu. Hakuna ajuaye ni wapi Kwa namna gani ataondoka, lakini ni wapi na mikononi mwa nani ataondoka, ni wapi na kwa staili gani ataondoka. Kila kijana akawe daraja la mafanikio ya kijana mwingine, kila kijana akawe faraja wa huzuni ya vijana wengine, na kila kijana akawe ni mwelekeo bora wa maisha ya vijana wengine. Ndugu zangu, nawapeni pole tena, na naomba Mungu awasafirishe salama ndugu zetu na ampumzishe ndugu zetu, ndugu yetu Agnes. Lakini wasisitizeni, mauti ni sawa na mlango na kila nafsi itapita katika mlango huo. Kwa hiyo tujitahidi, tujiandae. Death has no appointment. Asanteni sana.